Tumbaku ina madhara gani, lakini pia kwa upande wa kiafya, lakini pia turejee sasa hapa. Kumekuwa na bidhaa nyingi ambazo zinaingia za mfumo wa vyakula, lakini na za mfumo wa tofauti. Ni bidhaa gani au ni vyakula gani ambavyo kwa namna moja au nyingine kwa karne ya sasa vina tumbaku ndani yake? Kwa sababu mtazamaji anaweza akawa anaelewa tumbaku ni sigara tu ile inayovutwa. Hebu hapa tuangazie kwa upande huu mama.
Madhara ya tumbaku ni makubwa sana. Kwanza kiafya, kwa magonjwa, tumbaku kwa mwaka huua watu milioni 8 kidunia, na kati ya hao milioni moja pointi sasa hivi mbili ni wale wasiovuta lakini wanavutishwa. Baba anavuta, kaka, mjomba, ndani ya nyumba. Unaweza ukakuta mama ghafla na kansa ya ziwa, kansa ya koo na havuti, na kama mwili wake ni mlegevu anaweza akaugua akatangulia mbele ya haki kabla ya mvutaji, na imetokea sana. Kwa hiyo tumbaku kama nilivyosema mwanzoni inasababisha saratani, magonjwa ya moyo ikiwemo mapresha na nini, kisukari, magonjwa sugu ya mfumo wa hewa, lakini pia mtoto wa jicho, vidonda vya tumbo, nywele kunyonyoka. Natamani ningekuwa na kakaratasi kangu kako huko ndani kuonyesha mwili wa mtumia tumbaku unavyoharibika. Kiongozi anayeshabikia tumbaku ni mawili: au hajui madhara na sisi tuko tayari kumwelimisha, au ana maslahi binafsi, na hilo lipo. Na bahati mbaya sana, Tanzania kwa sasa ina mwingiliano mkubwa sana wa makampuni kwa sera za kudhibiti tumbaku. Tumefanya utafiti kwa miaka 3 sasa wa kidunia na Kiafrika. Mwaka jana zilikuwa nchi 14 za Afrika, Tanzania ilikuwa ya 13. Unavyopata alama za juu ndio makampuni yanavyokuingilia kwa zaidi. Ya mwisho ilikuwa Zambia. Zambia sasa hivi baada ya Rais Hichilema mambo yote yamegeuka. Wana mkakati mkubwa sana kama Wakenya walivyofanya. Hayo hayo WHO, WFP, FAO wako kule, wamewahamasisha wakulima wa tumbaku kulima mahindi, maharage na wametafuta, yani serikali itawapa bei nzuri sana. Kwa hiyo wakulima wote wataondoka.
Kipi kimekwamisha mpaka hii leo Tanzania bado tunaendelea kupambana na tumbaku bila mafanikio?
Makampuni ya tumbaku yanaingilia kwa nguvu, na sisi tunaomba viongozi waweke mbele afya kabla ya pesa. Steve Jobs alisema wakati amelala kitandani, hakuna pesa inaweza ukalala kwa niaba yako, hakuna pesa itakuondolea ugonjwa. Na mimi nimesema hakuna pesa itarudisha mazingira yetu. Tabora unahitaji sijui trilioni ngapi kurudisha ule uoto, kurudisha ile mito iliyokauka. Naomba viongozi walione hilo, wawe na uchungu na nchi yetu.